So like kwa next album yako ita take how long before you release another one?
Yes.
Ama when should we expect it?
Nimechukua 10 years because album ilikuwa haifanyi vizuri, pirates ilikuwa nyingi sana. Nadhani hata wakati nakuja Kenya nilikuwa nakutana na watu wanauza CDs barabarani, wanauza nyimbo zetu barabarani, they connect, wanafanya collection ya nyimbo. So tulikuwa hatupati kitu, umeelewa? Pirates imekuwa kubwa, kisa sasa hivi that's why tunatumia digital platforms. Ndio maana unakuta tunashirikiana na Ziiki Media kufanya hii kazi kwa sababu they know how to handle this. So yeah, Audiomack vile vile you can go and sell, nunua mziki, kusikiliza, kustream na nini. So sasa hivi at least tunakwenda kidijitali. Yeah.
King Kiba, katika hii albamu yako mpya kuna msanii ama wasanii ambao uliwa approach ufanye na wao collab wakakataa kwa sababu zao, ama wote ulio approach walikubali?
Kiukweli hakuna mtu alikataa, lakini kuna challenges za timing. Nakwambia kila mtu alikuwa na ratiba zake tofauti. That's why tumeona tulikuwa tume delay ku release album, lakini I think this is the right time watu waweze kupata album wajiandae na holiday.
King Kiba, nataka kuuliza swali manager. Kwa launch kwa listening party alisema wewe ni mstubborn sana. Nilikuwa nataka ulisema wewe ni mstubborn.
Nilisema mimi nilisumbua.
Sio mimi, ni Yogo.
Oh, yogo.
Oh yeah.
Mimi ndo nilisema kwamba namsumbua sana manager. You know, sisi wasanii ni kama watoto kwa managers wetu.
Oh.
Sometimes manager anaenda on time kwa sababu anajua ratiba, anatakiwa kufanya nini kwa sababu ndio kazi yake. But me siwezi kuconcentrate na kila kitu. Mimi nitaimba, nitafanya kazi yangu, nitaperform, nitafanya nini. That's how it's supposed to be. Lakini manager anaangalia money, how are we going to make money? In order to make money, this guy has to do something else. Lazima sasa hivi aamke aende kufanya kitu fulani. Sasa akiniamsha mimi nimechoka au nasikia kulala, si nitamsumbua. So that's how we do.
Alikiba, kwa majina anajulikana kama Kilio, anafanya kazi na Escobar. Congratulations kwa Only One King album launch.
Thank you so much.
Na nafurahi sana nilianza kuweza kuona launch yako hapa Dar es Salaam, Serena. Uliweza kuwavutia wasanii wakubwa wakubwa, wengine wamefanya kazi na wale ambao wanakupiga vita.
Yeah. Yeah.
Niruhusu kutaja majina, kuna pale Juma Jux, kuna Mavoko, kuna AY, kuna Mwana FA na wengine wengi. Na miongoni mwa wale walikuwa pale sana washerehekea ngoma yako ya Nicheke ni Nani. Mimi naweza kujiuliza ulijisikia vipi ama ulihisi vipi kuweza kuwaona wasanii wenzako wamekuja kukusupport na vile vile wanadansi kwa ngoma zako?
Nisikia raha sana na nimewashukuru kwa sababu waliacha time yao kuja kujumuika na mimi kunifurahisha zaidi katika siku yangu ya furaha ku launch album. Kiukweli na Mejja pia Mejja, lakini timing ilikuwa imesumbua. Nasema leo Mejja anisamehe kama kaka yangu. Nilikuwa nimekwenda nimearrange kwenda kufanya naye kazi, lakini kuna vitu vilitokea sikuweza ku make it, but I'm truly sorry about Mejja, lakini nilikuwa natamani Mejja pia awepo katika album yangu. I hope atatafuta chance ya kunisamehe kama mdogo wake, but sikuwa na maana kwamba kufanya katika album yangu ya Only One King nahitajika kuwa msanii mkubwa ama vipi? Ni target tu ambao nimeona I want this and this and this guys. That's it. Lakini next album watakuwepo wasanii wengine.
Sawa Kiba, umekuwa kwa industry for the longest time. What is your secret to maintain your top spot na Katika King?
Discipline. Discipline ni kitu kizuri. Karibu, karibu, karibu mzee. You have to start.
Asante, asante mzee. Habari yako?
Karibu sana. This is CEO wa Ziiki Media is my partner. Tunafanya hii album kwa wote pamoja na Kings Music. Yeah, that's a room.
Good to meet you guys. Thanks for making the time.
Okay. Let me just wacha nimalize kujibu. Ni discipline kila kitu, sababu hata nyinyi you guys mmetulia hapa ni sababu you know what you are getting. You know what you are mnafuata, mnajua kitu mlichokifuata. This is discipline. Concentrate kwa sababu unajua kabisa time ya sasa hii natakiwa nipate content ya Alikiba ili niweze kuweka katika media. So mimi najua sasa hivi nahitaji kwenda kurekodi mziki mzuri ambao watu wataupenda. So nilidedicate time yangu ku create album ambayo nimejaribu kuwa na production team ili watu wangu dunia nzima waweze kuenjoy hii album ya Only King ni discipline.
King Kiba, maybe umekuwa usha approach maybe Diamond Platnumz for a collab in one of your albums. Vile umesema kuna albums mbili.
Sikusikii vizuri.
Nauliza, umetry ku approach Diamond Platnumz like for a collab ama nini inakuzuia ku approach for a collab?
Sikumapproach kwa sababu wakuwa kwenye target na yeah, yaani sikuwa na target ya kufanya kazi na
Alikiba, my name is Betty from SPM Buzz. I would like to deviate kidogo tu from the album. Ningetaka kujua, how come you don't follow anyone on your Instagram?
I was out katika game ya industry ya muziki. Sasa wakati narudi nikasema let me see if ninaweza kupata followers bila kumfollow mtu mwingine. Unajua automatically mtu anaona mtu akifollow back it's a favor. Kwa hiyo yaani unajisikia tafadhali kufollow, unaelewa? But me natumia Instagram kama platform ya kutangaza kazi yangu, business. Unaelewa? Nikaona let me see how many followers nitapata, so nikirudi kwenye mziki nijijue niko katika rank gani, umeelewa? Na pili, you have to understand, if ningekuwa na follow watu sasa hivi ile namba niliokuwa nayo pale ingekuwa double, umeelewa? Lakini I don't follow anyone, but nashukuru watu wamenielewa Benito Suarez kwamba it's not the pride that I have, sina hiyo pride kusema kwamba mimi I don't want to follow anyone kwa sababu nini na nini. Hapana, ni kutaka kujua wangapi watanifuata katika kazi yangu, kwa sababu narudi katika game. I just wanted to know how many fans, how many followers nitapata ili niweze kuongeza bidii gani kuwafanyia kazi nzuri.
Okay, nataka kufahamu kitu kimoja.
King Kiba, mahusiano yako
Ukiangalia album ya Cinderella, which is your first album ambayo umeachia, na album ya sasa hivi ambayo umeachia, the times have changed na mambo imekuwa tofauti. What have you learned kwenye hayo mambo ukiangalia ulipoachia album ya Cinderella, na how is the reception, ukiangalia huo wakati digital haikuwa imeshika sana kama sasa hivi?
Changes ni production. Production pia imebadilika, like selling the music in terms of marketing na nini, mambo ya kutangaza na nini pia imebadilika. Zamani tulikuwa tukifanya katika zile tape, CDs na nini, lakini sasa hivi tunauza muziki wetu digital, na unaelewa, unaona kupata namba yako unaiona pale kwamba you're selling it or you're not selling it. So inakuridhisha na unaona kabisa kwamba sasa hivi niko na Ziki, nataka Ziki wanisimamie kazi yangu kwa sababu I know Ziki watafanya proper job ya kufanya hii kazi ikaenda sawa kabisa. That's why niko satisfied nikaweza kujiunga na Ziki wakaweza kusimamia hii kazi iweze kwenda sawa, kwa sababu platforms zote hazidanganyi. Muziki utakuwepo pale na utaona jinsi gani watu sasa hivi umebadilika. Sasa hivi unanunua kitu kwenye simu yako au vipi? And then you have it in your hands. So ni rahisi, una connect through Bluetooth unaweza kusikiza nyimbo.
So Alikiba, of late we've seen artists that have come through to complain that they signed record deals with various distributors and companies in Africa, and after a while that comes and messes them up. So how have you been able to maneuver that over the 20 years experience you've had to sustain yourself till now?
Sijakuelewa swali lako.
Nasema wasanii wengi wamekuwa wakisign deals na record label, alafu kumbe walichoahidiwa kiku happen, alafu after some time wanakuja kwa sababu walisign, wanapata nyimbo zao zinatolewa ama wanapoteza kazi zao.
Yes. Yeah. Yeah.
So wewe umewezaje kumaneuver all through the 20 years to come?
Yes. Hii inategemea na uwezo wa msanii. Hii inategemea na uwezo, how can you pull a crowd, unaweza kuvuta vipi watu wakaja kwa. Unajua sio kila msanii anauza. Sio kila msanii anaweza kuingiza watu au nikawaita nini. Sio kila msanii anaweza kaita kila waandishi wa habari wakaenda let's go and see this guy anatuambia nini. Unanielewa? Sio kila msanii anaweza akasema leo naenda kuperform pale Carnival, nahitaji nikaperform Nairobi. Sio kila mtu ataenda. So inategemea na msanii gani ambaye ana sell. Hata pia hizo kampuni kubwa ambazo zinataka kuingia kazi na msanii lazima ziangalie huyu anaweza akatuingizia pesa ama tunaenda kupoteza pesa. So unakuta sometimes wanakuwa dropped au wao wenyewe wanakuwa wana drop kampuni kwa sababu wanaona kabisa kwamba mkataba na makubaliano yao hayaendi sawa. Kampuni ina invest kwa sababu wanajua wanahitaji money in return. Unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Na swali la pili ni inspiration yako ya hii album imekuwa ipi?
I just want to show them. I just want to show them that This is my talent. So you value it. You tell me, you rate me. Sawa. How are you going to rate it? Unajua album ina rate msanii kwa sababu unasikia kila kitu na nyimbo nyingi, and then unasikiliza topics, alafu unasikiliza melodies, and then unasikiliza mashairi, and then unasikiliza hizi nyimbo zinafanana au hazifanani. So unaweza ukajua hapo.
Kulingana na expectations zako, ni ngoma gani ambayo unaitarajia sana itaenda sana, na ukiangalia kwenye digital mambo yako hivyo hivyo?
Kiba.
Ah, ngoma ambayo nitarajia itakwenda ni Niteke ambayo watu walikuwa wakiimba.
Yeah.
Obviously leo tutafanya challenge hapa kwa pamoja ya Niteke ambayo ile watu walikuwa wanapiga kelele ulala ile, si ndio? Ile nilikuwa na expect kwamba itaenda kwa sababu ni ngoma yani it's contagious, inashawishi na kushauri, yani kwa sababu ya watu huwa wanakwenda kupati kwa pamoja na yani maudhui ya ile nyimbo inaonekana kabisa it's a party song na nini. Yeah, hiyo ni one of the song, lakini vile vile Oya Oya. Oya Oya is a beautiful song. That's why tumeanza kuintroduce, ambayo imeanza kuintroduce album, tukaona ndio tuanze na Oya Oya kwa sababu ni inasherehesha.
Na labda utakuwa unaziachia muda gani?
Yaani Oya Oya means wait, Oya Oya inakufanya ujisikie kucheza hata kama hutaki. You know? Yaani unaweza ukakaa ukasikiza Oya Oya lakini yani kuna challenge pia tutaanzisha ya idea not dance. Yeah.
Haya, nina swali.
Yes.
Ulianza na Tanzania ukakuja Kenya, ni nchi gani nyingine una plan kwenda hata
Nchi yoyote inaweza kwenda East Africa. Nchi yoyote inaweza kwenda East Africa.
Sawa Kiba.
Yes, naweza kwenda East Africa nchi yoyote.
Sawa. Umeoa Kenya. Na si kama Kenya tungetaka kujua relationship yako umeweka private sana. Tungetaka kujua shemeji yetu ako aje na mbona ukachagua Kenya?
Siwezi kuambia habari za mke wangu.
Okay.
Kiba, kuna kijana hapa Nairobi amesema wewe ni baba yake ulimwacha. Umesikia hizo taarifa?
Mleteni mwanangu bwana.
Kiba,
Mleteni huyo mwanangu.
gift from Fashion TV. So my question is, what inspired your style in this album?
Sijakusikia vizuri.
Nini ili inspire style yako katika hii album, like kuvaa? Nini ili inspire?
Mavazi katika hii album ama general?
Yes. Hata general like hata sahi.
Yes. Ni yes tu, mimi napenda tu casual na nini. Si unajua kila mtu ana hobi yake. Namtolea mfano wa Ommy Dimpoz kwa sababu ni rafiki yangu. Ommy Dimpoz anapenda akitokea tu yani umuone. Yani lazima you have to, yani anaku attract yani ile mimi nataka unione uendelee kuniona, usiniangalie afu this guy.
Na Kiba,
Yeah, nataka nionekane simple sana.
umewahi fanya ngoma na Willy Paul, Nishikilie ile. Ilikuwa kibao safi sana. Labda kwa nini Willy Paul hajakuwa kwenye album?
Tayari nilifanya naye ngoma lakini sio sababu ya kuto kufanya naye. That's why nilisema kwamba tayari jamani, you guys, najua you guys ni wazalendo nyinyi, every Kenyan ni mzalendo sana, sina la kusema, lakini mimi nimekuwa mtu kusupport, na kama kuna mtu aliuliza swali ya Instagram, mimi huwa na support sana wasanii wenzangu na post ngoma zao, natangaza muziki wao. Hiyo ni love tu niliokuwa nayo, na nadhani pia watakuwa na kitu hata kidogo cha kunipenda, watakuwa na mapenzi hata kidogo na mimi, na I believe kwamba sina ubaya na mtu, na that's why hata nilivyo invite nimekuwa very yani nimejisikia raha wamekuja, wametumia time yao. Unajua unapomwalika msanii mtu maarufu ni lazima kwanza pia protect brand yake kwanza, aangalie atavaa vipi, atatokaje. So itabidi pia anunue nguo labda mpya, aende labda saluni awe fresh, lakini yote anafanya kwa ajili yako, umemwalika. So that's love.
Vile vile tuliona Chawa mkuu wa Diamond alikuwa na dansi na akaweka mpaka ngoma yako kwa post.
Yes.
Vile vile Harmonize akaishare kwa story. Ulijihisi vipi? Unaona kama wanakukaribisha nyumbani ama wako tayari kufanya nawe kazi?
Unapokuwa kiongozi vitu vingi vitatokea. Unapokuwa kiongozi kuna responsibilities nyingi sana, kuna nzuri na mbaya. So mtu mwenye maono yake, na namshukuru Mungu, naimbia kila mtu, sina sibagui mdogo wala mkubwa. Nyimbo yangu hata ukiika hapo utaangalia mtu, ataangalia mtoto na mtu mzima, Ataipenda mtoto na mtu mzima. Kwa hiyo pia hao ni watu. Kwa hivyo sina haja ya kusema kwamba niweke limitation ya watu hawa sitaki nione wanacheza muziki wangu. Hiyo sio binadamu kabisa. So naimbia kila mtu na kila mtu ana haki ya kuenjoy muziki wangu.
So guys, we'll have three questions because of time. Eh? Please, nitakuwa na three questions then
Nataka watu ambao hawajauliza maswali.
watu wajauliza swali like three.
Yes, guy.
Tuanze na mimi hapa.
Naitwa Matara kutoka Global Online TV Tanzania.
Okay.
Ningependa kukuuliza, hivi majuzi wasanii wa Kenya mashuhuri ngoma zao zimetolewa YouTube. Jambo kuwa imekuwa ni copyright. We kama Alikiba umekwepa aje vitu kama hivi?
Kwanza najisikia vibaya, najisikia vibaya sana. I don't believe kama ni copyright, lakini unajua mwenzako akitokewa na tatizo na wewe unatakiwa ujiandae. Mimi naomba Mungu atunusuru katika hili lisitokee, kwa sababu sisi tunapoteza biography yako, yani history. Unajua ni ngoma zingine zimewekwa zamani kitambo, so sasa dunia inakaa pale kama historia na nini. And then pia ni kazi yako, umeinvest, umeweka hela, so ni hasara kubwa kiukweli, na nimejisikia vibaya sana, na pia nawapa pole kwa wasanii ambao ngoma zao zimetolewa. Sina cha kuwalipa, sina cha kuwaambia, lakini nawaambia tu poleni. Ni mambo tu yanatokea, ni kama kufiwa na mtu, huwezi fanya chochote. So lakini naomba tu isinitokee. I hope Ziggy Media they are good on it. Wanaweza watatake hivi vitu na kazi zingine, platform zingine ziko za kuweka muziki, lakini kiukweli nimejisikia vibaya, sijapenda.
Kiba, naitwa Mwabi.
Mwapi
Ndio. Mimi ni shabiki wako sana long time. Na kuna sikupeleka nyuma kidogo eh. Kuna ngoma ulifanya na Mwana FA Kiboko.
Kiboko yangu.
Ah, hatari sana. Ile naipenda sana. So mimi nilikuwa naomba, mimi niombe tu nakupatia kwamba wasanii kama hao ambao umefanya nao muziki ambao umefanya vizuri sana siku zote kama Mwana FA, mimi ni ombi langu. Naweza omba tena ufanye kazi nao tena.
Very soon, trust me.
Kama Mwana FA ume
Trust me. Anaongea kitu ambayo tayari tulikuwa tumeongea na FA, nilikuwa naye katika hiyo launch. Alikuja, oh, unajua Mwana FA ni mheshimiwa.
ya kabisa.
Yeah, ni MP, kwa hivyo ni rafiki yangu namheshimisha sana, lakini kiukweli nahitaji kufanya naye kazi karibuni. Pia kuna AY fanya naye na lazima niangalie muziki mzuri. Yeah, pia quality, lazima niangalie quality, lakini vile vile wasanii wengine wameniheshimisha sana. Ni tuliwaambia kwamba tuna album tunataka tufanye, kwa hiyo tulivyo approach ilikuwa rahisi sana kufanya hii kazi without payment.
Alikiba, baada yako kufanya listening party Tanzania, mbona ukachagua Kenya ndio ya pili, sio nchi zingine?
It's my second home. Kenya is my second home, that's why I came here.
Kiba, Deshash, nataka kujua umefanya na majorly producer wako ni Yogo on the Beat.
Lazima. Excuse me.
Producer Yogo on the Beat.
Yes.
Mbona umemeja sana na producer mmoja Yogo peke yake?
Chemistry yetu ni sweet sana. Nikaona nisipate tabu sana, lakini sio na maana kwamba sijafanya na producers wengine. Imekuwa ni rahisi sana kufanya na Yogo kwa sababu tuko karibu sana. Nilifanya tayari nyimbo na kina Kimambo producer, Man Water, Aba, wa producers wengi sana wakubwa Tanzania, lakini vile vile Kenya, Sido pia nimefanya naye. Yeah, kama nilivyosema mwanzo, nyimbo ambazo alifanya Yogo bado ziko zingine ambazo album utakaokuja, lakini this one amefanya 100% Yogo. Nimejaribu kumchallenge katika hilo kwa sababu ni kijana wangu na nadhani mmeona kazi ambayo amefanya, amefanya kazi nzuri na kubwa sana. Yeah, anastahili credit kwa kweli, lakini sikuwa na maana kwa kuchanganya producers wengine.
Okay, Ali, presenter Ali hapa. Nilikuwa nataka kujua ni kitu kipi ambacho kilikuwa ndani ya msanii ndio uamue kwamba atakuwa kwenye hiyo album ya Only One King. Kwa sababu tukiangalia wasanii kama Sauti Sol already ushafanya nao kazi, lakini bado ukaamua uje uingie tena kwenye Only One King. Ni kipi kilikuwa ndani ya
Ni kuheshimu kwanza, lazima uangalie rank ya msanii, vile vile uwezo ya msanii, na vile vile ni target. Nilikuwa nataka, mnapenda sana nchi yenu, hata sisi matuikaji tupende nchi yetu, ni kweli.
You guys mnaipenda sana nchi yenu, na mimi ni kweli natamani Watanzania wangekuwa wanaipenda Tanzania kwelikweli. Kwa nini unataka niimbe tena wasanii wa Kenya mzee? Si nimeimba nao watatu wanatosha kwa this album, lakini next year nita mix wasanii wengine, tunakwenda fairly, unaelewa?
Na
Tunaweza tukaenda Uganda nikafanya na wasanii wengine, Rwanda, could be even somewhere else. Ni hivyo, that's how we go.
Alikiba, tumeona kwenye albamu yako yote umemshirikisha sana Yogo kama producer. Je, kwa hiyo nyingine inayokuja tutegemee ni producer gani wa Kenya utakayemshirikisha?
Yes, wako tofauti tofauti. Tutaangalia ni ngoma gani, na siwezi kuambia kwa sasa hivi kwa sababu ziko nyimbo ambazo ziko pending ambazo hazijaisha, so nitaweza kwenda tutaweza mimi na timu yangu tutachagua nyimbo gani ya kuweka na tutafanya na different producers sasa hivi.
Wazo la kuacha muziki kwa sababu umekuwa kwenye game sana, lishakuja?
Nilikuwa na hilo wazo before, yes, of course. I believe one day, yes, nitaacha, nitakufa, kwa lazima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha nne na cha sita mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.